Viongozi wenyewe, ni viongozi wenyewe kutoka Laikipia County pamoja na wananchi ndio wameingia kwa mitandao ya kijamii na social media wakiendelea kumramikia huyu mjamaa mwingine anaitwa Wamunyoro na ile gurubu pamoja anatembea naye. Watu wa Mlima Kenya wamejitokeza kwa wingi kumkejeli huyu mjamaa anaitwa Wamunyoro kwa sababu wameangalia, wameona ile direction anawapeleka direction nyingine mbaya, na yeye pia anaanza kujipiga kifua, anaanza kutuambia ati yeye sasa ndio kingpin kutoka Mount Kenya. Lakini watu wa Laikipia pamoja na mjumbe wa Laikipia anaitwa Mwangi Kiunjuri pamoja na leaders wote kutoka Laikipia County wamekataa mambo ya huyu mjamaa Rigathi Gachagua kwa sababu number one ama number two, number three. Sababu ya kwanza wanasema harufu yake inanuka, wanasema mdomo yake inanuka, na yeye mwenyewe ananuka, na ile siasa anafanya inanuka. Ndio maana watu wa Laikipia County wamekataa. Imagine wale watu wanatembea naye hawajawahi jenga hata choo peke yake. Mtu wa kwanza ni Stephen Kalonzo Musyoka kutoka Mwingi North. Hajawahi jenga hata choo, hajawahi jenga chochote. Watu wa Mwingi North na wao wajivunie waseme Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa kwa serikali miaka for 25 years na ile kitu alifanya ni hii, hakuna. Huyo mwingine ni huyu anaitwa Mithika Linturi, ule alituwekea mavi ya punda na mavi ya nguruwe kwa mifuko, akatuambia ati ni mbolea. Imagine huyu ndio wanatembea na huyu mjamaa, harufu yake inanuka. Mwingine anaitwa Justin Muturi, ule alikuwa spika for 10 years, hakuna kitu yote alipeleka huko Meru, hakuna kitu yote alipeleka huko, hata Tharaka Nithi mahali wanatoka barabara saa hii ni mbaya. Mwingine ni huyu anaitwa Eugene Wamalwa. Mwingine ni huyu anaitwa Eugene Wamalwa. Hajawahi panda hata njugu Kitale. Kabila zingine zinatoka pande ya Kisii, zingine zinatoka pande ya Mlima Kenya, wanaenda kulima Kitale, na Eugene Wamalwa ako hapo, kazi yake tu ni kuinuka na kuinua mdomo yake kubwa kama ya punda. Hawa ndio viongozi, hawa ndio viongozi. Imagine Mwangi Kiunjuri amesimama kama mwanaume. Mwangi Kiunjuri, kama ungekuwa somewhere, Mwangi Kiunjuri, kama ungekuwa somewhere, ningekuchinjia kuku, kwa maana kutoka Mount Kenya wewe ndio tumeona umeangalia mbele pamoja na watu, pamoja na leaders kutoka Laikipia County wameangalia, wamesema ya kwamba huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua, harufu yake inanuka Kenya mzima, haifai watembee, haifai wananchi waanze kukaa na huyu mtu, huyu mtu kwa sababu harufu yake inanuka mpaka mdomo yake yote inanuka. Wakenya wamekataa kwa tabaka mbalimbali. Huyu ndio mnatuambia ati ni kiongozi. Eugene Wamalwa wa Kisii, wanatoka Kisii County na Nyamira, wanaenda kulima mahindi huko Kitale. Eugene Wamalwa ako hapo anabeba mdomo kubwa tu kama ya punda. Halafu huyu ndio mnatuambia ati 2027 ati watoe Mheshimiwa William Samoei Ruto. Amtoe wapi? Na nakwambia nani amesema namna hiyo? Ndio maana watu wa Laikipia County wamechukua hatua kuanza kukejeli hiyo mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua. Wananchi wengi hawamtaki na anataka kuweka watu wetu kwa mchanga. Ile maafa alikuwa anatenda huko Moro wakati akiwa DO, alikuwa anaua watu anaweka kwa vichaka. Na hivi majuzi alipeana viti ngapi huko Ukambani? Alipeana viti ngapi pale Western? Alipeana viti ngapi pale Kisii? Viti zote nane aliweka Mount Kenya. Alafu hii ndio mtu mnatuambia ati anaenda kumutoa Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Mimi nakwambia ng'oo, mimi nakwambia ng'oo, hakuna kitu chochote mtaona. Hakuna mtu hapa atatoa Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa uongozi, hakuna mtu hapo. Nyani hata akijificha kwa kichaka, nyani hata akijificha wapi, nyani ni yule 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 tu. Rigathi Gachagua tunamjua ni yule muuaji. Huyo mwingine ni yule Stephen Kalonzo Musyoka tunajua watermelon. Huyo mwingine ni yule aliwekea watu mavi kwa mifuko na mavi ya nguruwe na ya punda, akatuambia ati ni mbolea, ati sasa hao ndio wanakuwa viongozi. Mwingine ni huyu ameshika uongozi for 10 years kama spika, hakuna kitu chochote anafanya, ati hao ndio wanaenda kutoa Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Mimi nakuambia nyinyi, hakuna usiku wala mchana, hamutaona mchana wala usiku.